Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Babas, mwandishi msomi, nikiwa na ripoti kutokea hapa maeneo ya Moshono, kwenye kata ya Moshono jijini Arusha, na tukio ambalo limetuleta kwa siku ya leo, tulikuja mahususi hapa kushuhudia namna ambavyo chungu huwa kinavunjwa. Kuvunjwa chungu kwa kaskazini sio neno geni sana kwa watu wanaofuatilia habari zinazohusiana na watu kuhisi wamedhulumiwa haki ama vitu ambavyo wanahisi vilikuwa ni haki yao. Kwenye masuala ya malezi kuna kitu kinaitwa kuvunja ungo. Haina uhusiano na kuvunja chungu. Kuvunja chungu tafsiri yake kwa watu wa kaskazini, hasa jamii ya Wamasai na jamii ya kabila la Wameru, huwa ni utaratibu wa kimila ambao unaamliwa na wazee wa mila kwamba mtu akiwa amemdhulumu mwenzake kitu, iwe fedha, iwe mali, ama amemuondolea uhai mtu mwingine, ndugu akaona au mtu aliyeonewa akaona kwamba hajatendewa haki na yule aliyemtendea hicho kitu huenda anamjua ama hamjui, anamfahamu huenda hamfahamu, anachokifanya anaenda kwenye baraza la mila na kulalamikia kile kitendo kwamba bwana, mimi nimeibiwa fedha zangu na mtu fulani, au nilikuwa natembea nikaibiwa katika mazingira haya, ama kuna mtu ameuawa ni ndugu yangu katika mazingira ambayo mimi naamini kwamba katika kuuliwa kwake ni watu wenye roho mbaya na ukatili wameuchukua uhai wa huyo ndugu yangu. Baada ya kutoa taarifa hiyo kwa baraza la kimila, wao wanakaa chini na kutoa siku 30 kwa maana ya tangazo ambalo anapewa yule mtu analalamika kwenda kubandika hilo tangazo katika maeneo ambayo anahisi kwamba wahusika wapo ama tukio lilitokea. Sasa baada ya tangazo hilo, siku 30 zikipita, hicho chungu huwa kinavunjwa ambacho inaelezwa kwamba kinakuwa kimenuiwa au kimenuiziwa maneno ambayo huwa yanaenda kuathiri moja kwa moja kwa yule ambaye ametenda kosa hilo, sio yeye binafsi, kuanzia ndugu zake na watu wa karibu yake. Mathalan tuseme kwamba mtu amemwibia mtu milioni 1, yeye aliyeiba milioni 1 atakuwa mtu wa mwisho kabisa kukutwa na umauti, kwa sababu unaumwa, unapata ajali au vyovyote vile, lakini mwisho wa mateso yako lazima ufariki. Kwa hiyo wanasema kama ni familia yote inateketea, kama ni ukoo wote unateketewa, yule aliyefanya hilo tukio anakuwa anawaona ndugu wake na jamaa zake wa karibu wakiwa wanakutwa na mauti, hata kama hawajashiriki kwenye hilo tukio, alafu yeye ndo anakuja kuwa mtu wa mwisho. Sasa kwa siku ya leo hapa Moshono tulikuja kwa ajili ya kushuhudia chungu kikivunjwa baada ya siku 30 za viongozi wa mila wa kabila la Wamasai kutoa tangazo ambalo linahusisha kifo cha utata ambacho kilimkuta mzee mwenye umri wa miaka 71 miaka 10 iliyopita mwaka 2012, alikuwa anafahamika kwa jina la mzee Andrea Mollel hapa maeneo ya Moshono. Huyu mzee yeye alikuwa ni mzee maarufu katika eneo hili. Alikutwa amechinjwa majira ya usiku katika shingo yake, kichwa kikiwa kinaning'inia. Na baada ya kukutwa amechinjwa, upelelezi ukafanyika kwa siku za awali, lakini haikubainika mtu ambaye alikutwa na hatia ya yeye kuuawa kwake, japo kuna kijana ambaye alikamatwa akakaa miaka 3 magereza. Baada ya ushahidi kukosekana mahakamani akawa ameachiwa. Wakati tukio la mzee huyu likitokea la kuchinjwa kwake, kwa taarifa ambazo tumezipata hapa mtaani baada ya kufika, kwa sababu ilitakiwa tushuhudie chungu kikivunjwa, lakini chungu kimeahirishwa kwa sababu ambazo nitakueleza huko mbeleni. Inaelezwa baada ya mzee Andrea kuchinjwa, miongoni mwa watu waliokuwa wanahisiwa moja kwa moja kuhusika na tukio hili ni kijana wake wa kiume ambaye anafahamika kwa jina la Obadia. Obadia yeye alihusishwa moja kwa moja na kifo cha babake kwa sababu tu kubwa moja. Wakati anarudi anapita njiani, alimkuta mzee wake akiwa amechinjwa, na yeye kwa sababu ni mzee wake na ameona damu imetapakaa, akatoa koti lake kwa ajili ya kufunika ule uso. Watu wakasema kwamba yeye ndo kafanyaje, kamuua. Kwa hiyo zikawa ni tetesi tetesi, lakini jeshi la polisi lilifanya uchunguzi wa awali, hakuchukuliwa hatua yoyote zaidi ya watu kuaminishwa kwamba Obadia ndiye alimuua baba yake. Baada ya hapo watu wengine wakahisi kwamba huyu mzee huenda ameuawa na mke wake mkubwa, kwa sababu kabla ya kifo chake alikuwa ametengana na mke wake huyo mkubwa, na alikuwa anafanya process za kurejea kwenye boma la mke wake mkubwa, kwa sababu baada ya kutengana naye alioa mwanamke mwingine, na kwa taratibu za kimila akawa ametengwa na boma. Kwa hiyo hakupaswa kufika kwenye mali zake, kwa maana ya maeneo, mashamba na nyumba ambayo alikuwa anakaa mke wake na watoto, kwa sababu tayari kuna vitu ambavyo wao waliona kwamba amevikiuka vya kimila. Kwa hiyo akawa anatimiza masharti na matakwa ya kurudi kwenye boma, ikiwemo kulipa zile faini, kulipa ng'ombe, kupeleka sijui kreti za soda ili arudi kwenye boma lake na kuendelea kuishi na yule mke mkubwa. Sasa inadaiwa kwamba mke mkubwa kulikuwa kuna vitu ambavyo ameanza kuvifanya ambavyo alihisi yule mwanaume ambaye ni mzee Mollel Andrea kwamba akirudi atashindwa kutimiza kile alichokuwa anakihitaji, mfano kuuza mashamba na vitu kama hivyo, kama angezuia. Kwa hiyo inaelezwa kwamba mzee baada ya kukamilisha masharti ya kimila ilipaswa arudi siku ya Ijumaa nyumbani kwake, lakini ikasogezwa, yani yule mama akatengeneza sababu ambazo zilipelekea mzee inaonekana anatakiwa arudi siku ya Jumapili nyumbani kwake, alafu mauti ukamkuta siku ya Jumamosi. Kutokana na mazingira hayo, mzee kuonekana amekufa siku ya Jumamosi na Jumapili ndio ilitakiwa aende kwa mke wake mkubwa, lakini pia Ijumaa ndio ilitakiwa aende. Huyo mwanamke akaweka mazingira ya kushindikana hilo lisifanyike. Watu pia wakahisi kwamba huenda mke mkubwa anahusika kwenye hichi kifo. Kwa hiyo kuna watu wawili ambao wanahisiwa hapa, Andrea lakini na mke mkubwa. Lakini kwa kiasi kikubwa kijana wake huyu Obadia, watu wengi waliaminishwa sana katika Obadia kwa sababu Obadia yeye siku ya tukio alitajwa kwamba alikuwepo pale, lakini pia alimchukua marehemu na kumpeleka polisi kwa ajili ya uchunguzi na hospitali. Kwa hiyo watu wakahisi kwamba zile ruti za kwenda polisi ndo kakamatwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hadi kesho miaka 10 hii watu walihisi kwamba huyu kijana huenda ameachiwa na polisi, lakini ndiye mhusika wa mauaji ya kifo cha babake. Katika shauri hili hadi miaka hii 10 inatamatika, kuna kijana mmoja tu ambaye aliwahi kukamatwa na akakaa magereza kwa maana ya mahabusu kwa muda wa miaka 3, huku upelelezi ukaja ukabaini kwamba kuwa na ushahidi wa kutosha wa kumtia hatiani. Lakini katika maelezo ya awali nadai kwamba kijana huyu alikuwa akijisifu mtaani kwamba yeye alikodiwa na mtu ambaye alimtuma akafanye hilo tukio pamoja na wenzake, wakapewa kiasi fulani cha fedha, na inahusishwa sasa katika pande zile mbili ambazo nimekueleza, kati ya Obadia na mama mkubwa. Inaelezwa kwamba huenda huyu kijana alikuwa ametumwa na upande ule wa kwa mama mkubwa. Lakini kingine, mzee Andrea Mollel wakati anataka kutoka kwa mke mdogo kurudi kwenye boma la mke mkubwa, Wamasai kwa kawaida kuwa mke zaidi ya mmoja sio kosa kwao, ni tamaduni za kawaida. Lakini pia boma linaweza likakupiga faini au likakuzuia kufika kwa mke mkubwa au mke mdogo kutokana na kile ambacho wao wanaona kama umekikiuka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Andrea Mollel alikuwa amevikiuka vya kimila ambavyo sasa ilibidi avitimize ili aruhusiwe kurudi kwenye boma la mke mkubwa. Ndio maana sasa alianza kulipa faini na vitu kama hivyo kabla ya kutokea hilo tukio au mauti ukamkuta. Sasa wakati leo hii tunakuja kushuhudia hichi ambacho tunakieleza hapa, inaelezwa kwamba upande ule wa mke mkubwa alikuwa anashangaa, yani anaongea na watu wanaona kama hata kupinga kwamba inawezekanaje mtoto amuue baba yake alafu nyinyi mvunje chungu. Tafsiri yake kwamba madhara yangekuwa makubwa zaidi kwa sababu baba kasha potea ni madhara, lakini pia mkivunja chungu haathiriki yule mtoto tu, ni kama ukoo mzima unafanyaje, unaenda. Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa ni kama kuonyesha kukatisha tamaa wale ambao walikuwa wanaelekea kwenye process ya kuvunja chungu, sababu Obadia yeye mwenyewe alikuwa yuko tayari chungu hicho kivunjwe. Leo hii kwenye kuvunja chungu huenda ikaleta picha kati ya Obadia pamoja na mama mkubwa, ni nani anayehusika, kwa sababu wakati chungu hichi kinapaswa kivunjwe kwa siku ya leo, na tulifika hapa viongozi wa mila wakatuambia, bwana, wakati tuna seti mitambo yetu hapa, hebu subirini alafu tutawapa taarifa. Likaja zuio la kuzuia chungu hichi kisivunjwe. Ikaja ndama moja hapa ambayo ililetwa kwa wazee hawa wa kimila, lakini pia zikaletwa kreti za soda mbili ambazo hizo zinatoka upande wa watu ambao watu wanaamini kwamba wana uhusiano mkubwa na kule ambako mama mkubwa anatokea, kwa maana ya kwamba ni kaka zake na wajomba zake hivyo. Kwa hiyo wameleta kwa maana ya kuzuia au kuweka adhima ya kuwaomba viongozi wa kimila kwamba wasivunje chungu kwanza, wawape muda wazungumze. Baada ya kuzungumza wataeleza kama miongoni mwao kuna watu ambao toka katika boma lao, kwa maana ya ndugu, huenda sio mama mkubwa, labda kuna wengine au ni mama mkubwa. Kwa hiyo wao wamekuja kumwombea msamaha, na inaelezwa kwamba mara nyingi chungu huwa kinaleta athari sana upande wa ndugu kwa ule wanasema tumbo lilipotokea, yani upande wa mama. Kwa hiyo kama wewe umefanya hilo tukio, upande wa wajomba zako kule ndo wanaathirika sana, na leo hii wajomba wa upande wa mama mkubwa ndo kwa kiasi kikubwa wameonekana wamekuja hapa. Kwa hiyo hii inatoa taswira ya kumtoa mtoto Obadia ambaye alikuwa anatuhumiwa kwa muda wa miaka 10, anaishi watu wakihisi kwamba yeye ndiye amehusika na mauaji ya baba yake, kwa sababu leo alikuwa yeye sehemu ya watu ambao wanashughulikia au wanashuhudia chungu kikivunjwa. Kama angekuwa amehusika kwenye kifo cha babake, huenda na yeye leo hii angeathirika au maafa yangeanza kumkuta, lakini yeye alikuwa yuko radhi akisema kwamba baba yangu mimi na uhakika sijamuua mimi, na nina tamani haki ijulikane, ili pia kile ninachokihisiwa kwamba mimi nimekifanya kidhihirike hapa ni kweli ama sio kweli. Kwa hiyo yeye alikuwepo, yeye hajaomba msamaha, yeye hajaomba chungu kisivunjwe, lakini upande wa mama mkubwa ambao ndo nilikwambia kwamba watu wawili walikuwa wanahisiwa zaidi, Kaka zake na wajomba zake wamefika hapa kwa ajili ya kusitisha hili zoezi kwa kuwaeleza viongozi wa mila wape muda kwa ajili ya kuendelea kutafakari na watarudi wakati mwingine kueleza kwa nini wameweka zuio hilo. Kwa hiyo tunaondoka hapa viongozi wa mila wakieleza kwamba wakati mwingine watazungumza baada ya hatua hii kuchukuliwa, lakini kwa taratibu inaelezwa kwamba ikiwa watakiri kimila itatakiwa walipe ng'ombe 49 kwa ajili ya kufidia maisha ya mzee Andrea Mollel, lakini pia kuna maonyo mengine ambayo pia watapewa kama faini za kimila katika kusitisha hili. Tukiwa tunazikamilisha siku 16 za ukatili katika jamii, unaweza ukaona kwamba huenda ushahidi ukakosekana mahakamani, huenda serikali ikakosa namna ya kuwatia watu hatiani wanaofanya matendo ya kikatili. Tukizirejea mila zetu, vitu kama hivi vinaweza vikatusaidia kama watu wakiamini kwamba chungu kikivunjwa kinaweza kaleta madhara na tukapunguza kwa kiasi kikubwa matukio ya ukatili wa kijinsia na ukatili wowote kwenye jamii zetu hizi ambazo ziko katika nchi ya Tanzania. Mimi ni mwandishi msomi, kwa siku ya leo nimezungumza sana mimi mwenyewe kwa sababu wazee wa mila hawajaruhusu mtu yoyote azungumze katika hili zaidi ya wao kutueleza off mic tu kwamba kitu gani kimetokea, kitu gani kitaendelea na vitu kama hivyo. Mwisho kabisa kwenye hizi ng'ombe ambazo tumeelezwa, ng'ombe 49, familia itachukua hapo kama ng'ombe 6 tu. Hizi nyingine sasa viongozi wa mila wataenda kuzigawana. Unaweza ukaweka komenti yako hapo chini kistaarabu. Je, uhai wa mtu unaweza ukafidiwa kwa ng'ombe 6 au 49? Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas, weka komenti yako hapo chini kistaarabu.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.